Naye asiye na fedha njooni, nunueni mle. Naam, njooni.
Washirika wengine tunaweza kukaa kule, kuna nafasi. Naomba tukakae kule, kuna nafasi imeandaliwa kwa ajili yetu. Naomba tuweze kuongeza spidi kuingia ndani. Naomba tuweze kuongeza spidi kuelekea ndani. Makatibu wakuu wote naomba, makatibu wakuu wote naomba muweze kuonana na katibu mkuu ndugu Morgan kwa ajili ya kuanza kupokea mheshimiwa mgeni rasmi.
Na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tukiwa tumesimama, tusome Zaburi ya 89 mstari wa 26 hadi 29 kwa kupokezana. Nitasoma ule unaotangulia, alafu washarika mnapokea unaofuata. Zaburi ya 89 mstari wa 26 hadi wa 29. Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu wangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Hata milele nitamwekea fadhili zangu na agano langu litafanyika amina kwake. Wazao wake. Amen. Tuketi na kuomba. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako.
Twakuomba utujuze na utujaze Roho yako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyofundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
Mungu mwenye enzi na mwenye rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Na kwa ajili yake natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tafadhali.
tutaitikia kushangilia msamaha wetu wa dhambi kwa kuimba antifoni na Zaburi. Wenye vitabu vya Tumwabudu Mungu Wetu kurasa 283 na wenye vitabu vya liturujia ukurasa ule wa 5.
Fanyeni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake, shukuruni, lihimidini jina lake. Rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunawaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Kila aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha njooni, nunueni mle.
Naam, njooni, nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, utawalaye yaliyomo duniani, uzisikie kwa rehema zako dua za watu wako na kutujalia amani siku zetu zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Na kutamka kwamba Baba Askofu Mkuu wa Kanisa namleta mbele yako Mchungaji Oscar, umbariki kuwa askofu. Hiyo ndio saizi yangu. Hichi ninachokifanya, naomba Mungu anisaidie. Baba Askofu Malasusa, naomba uniombee na uniombee nijifungue salama. Pia kudeclare interest katika somo hili, mambo ya form criticism, sijui historical criticism, nimemwachia Mchungaji Profesa Dr. Mahali na Dr. Mbilu. Mimi nitasema haya ya kijijini tu, hayo wengine tuachie kina Dr. Fihavango, na haya ya kijijini ni application. Hapo nitatoka, nahisi kwamba nitatoka salama. Tumezoea kichwa cha habari, kichwa cha kalenda, siku ya kusema Mungu ubariki nyumba zetu. Tumezoea wapangaji wa kalenda wakitupangia neno lililopendwa sana na walevi niliowahubiria katika mkoa fulani. Linatoka Yohana 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yesu alipogeuza maji kuwa divai, walifurahi sana nilipowaambia kwamba ile divai ile kwanza ilikuwa yenyewe, na nikawauliza divai yenyewe ni ipi? Wakanijibu divai yenyewe ni ile ambayo ukipiga moja unaongea Kimeru, ukigonga ya pili unaongea Kiingereza. Wakafurahi sana nilipowaambia kwamba unajua ile divai ilikuwa ni madebe ya mbege ama kreti za bia 74. Wakasema haleluya. Mwisho ndio hatujaelewana, maana mwisho tulisema baada ya kunywa watu wote wakamwamini Bwana, na matokeo ya kumwamini Bwana ni kuacha kunywa divai. Leo tumepewa kutafakari juu ya nyumba zetu na kwamba Bwana anabariki nyumba zetu. Na nyumba tuliopewa kuitafakari ni nyumba ya Isaka, mwana wa Ibrahimu, mwenye tabia zinazolandana na baba yake. Baba Askofu Mkuu wa Kanisa mstaafu, wakati anamsimika Baba Askofu Mbilu, Baba Askofu Shoo, hilo neno moja lilinifanya nisijutie nauli niliyotumia kutoka Arusha kwenda Lushoto. Nikasema hata kama ni Dar es Salaam ningeenda nimsikilize Baba Askofu Shoo. Alimwambia Baba Askofu Mbilu, na nukuu tu nikuambie Lema, alisema usijifutue, usijifutue, wewe ni Lema tu, usitafute kuwa kitu kingine.
Wewe ni mfupi tu Lema, usitafute urefu usiokuwa nao. Amen.
Oh. Hey, tumsifu,